Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda DNA. So guys, I just want to inform you that sahi tunaanza album yetu mpya, tuna record content yetu mpya like sahi content itakuwa new one, itakuwa tuna discuss msanii how he performed kitambo na venye ana perform sahi. Sasa itakuwa ni kama kwa mfano tuna discuss Diamond, tunasema Diamond wa sasa ukifananisha na Diamond wa zamani, unaona Diamond Platnumz wa sasa ukifananisha na wa zamani, kitu kama hiyo. Kama ni Rayvanny, Rayvanny wa sasa ukifananisha na Rayvanny wa zamani, unaona kitu kama hiyo, yeah. So guys, I just want cooperation, nataka mview mkiwatch hizo video. At least I just want to bring some new content yenye nimekuwa nikirecord nimemaliza sasa, itabidi tupige comparison hivyo. Tutaanza na wasanii wenye tutadiscuss ni kama wafuatao. Tutaanza na Diamond Platnumz akiwa ndo kichwa. Tukianza Diamond Platnumz, tuende kwa bibi yake Zuchu. Tukitoka kwa Zuchu tuende kwa Rayvanny. Tukitoka kwa Rayvanny tuende kwa Harmonize. Tukitoka kwa Harmonize tuende kwa Mbosso Khan. Tukitoka kwa Mbosso Khan tuende kwa Nandy. Tukitoka kwa Nandy tuende kwa Rich Mavoko. Tukitoka kwa Rich Mavoko tuende kwa Baraka The Prince. Tukitoka kwa Baraka The Prince tuende kwa Young Killer Msodoki. Tukitoka kwa Young Killer Msodoki tuende kwa Nay wa Mitego. Tukitoka kwa Nay wa Mitego tutaenda kwa nani mwingine? Tunaweza enda kwa Lava Lava, yeah. Tunaweza enda kwa Lava Lava. Tukitoka hapo, tukitoka kwa Lava Lava tuende kwa Dulla Makabila. Tukitoka kwa Dulla Makabila tuende kwa Hamisa Mobetto. Tukitoka kwa Hamisa Mobetto tutamalizia na wengineo, yeah. Any other artist wenye tutakuwa tuja discuss, we can discuss him. Otherwise for now you can just subscribe, tune in, wait for the contents daily, yeah. I'll be uploading at least 3 per day, 3 per day ama 2 per day. I don't know. Yeah, ni Mungu tu vile atatuwezesha na atupe uhai. Keep subscribing, keep watching my videos and keep locked, yeah. Asanteni. Kwaherini, nawapenda sana. Boss Mtoto from Ukunda Diani on TikTok, on Instagram, on YouTube. Bad Boy Boss Mtoto, yeah. Nawapenda sana, mnaendelea kuwatch video zangu, mnaendelea kusubscribe, road to 7 15K subscribers. Unajua ukichukua shabiki mgeni, eh? Ama uchukue a new fan in town, eh? Fan mgeni kwa industry, umuulize, "Wewe unaonaje nyimbo za Rayvanny, ni kali ama si kali?" Ama how can you describe Rayvanny? Rayvanny unaweza mdescribe aje? Mtu atakwambia, "Ah, Rayvanny aliisha, Rayvanny ajui, Rayvanny nini, Rayvanny nini." But in real sense sisi ndo tunajua Rayvanny ni nani bana, eh? Sisi watu wa kitambo wenye tulianza na Rayvanny akianza tangu "Mbona unielewi? Mimi kila siku zote nakwambia nipeleke kwenu, mbona unielewi?" Eh? Wakati wa hizo "Pongezi kwa Mungu Maulana kwa yote aliyofanya hadi mimi nawe kukutana kisura, sijapanga kudanganya, nasema ukweli mama, kisa nakupenda sana kisura, wasema wanipenda, ila maisha yangu maseki, michicha milenda, maneno yangu na ya kuku mateki, sina tenda alitemeki, ninafurahi umeniridhia, niwe na wewe tu mwali, maisha yangu mitihani, isoisha maswali, ukifika huko vumilia, maana hali siyo shwari, asubuhi mchana pakavu, jioni ndo tunakula futari, na huku kwetu utakuta mateja wametinga ving'aro vyetu, ukifua kumbuka kuvilinda. Ah, nimeanza safari ya penzi na wewe, usikatishe.
Mungu mwema Baba, bali atufikishe eh. Ni binadamu nakosea, kikoteza usihuzunike eh. Milele mwanadada, nikifa unizike, kutoka kuungua moyo wangu, tamka ni wewe, taswira pekee na ndoto zangu mama, mfariji peke nikiwa na chozi langu mama, ni wewe, imenishinda siri kifuani mwangu, nikupeleke nyumbani kwetu mama. Ushaona, yani Rayvanny was sweet eh? Mama, mama, mama la mama eh. Du, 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 du. Mola amenipa sauti niimbe na kuimbia wewe, my woman of my life, baby mama, nakupa mabawa fly. Leo nakula kwa macho, nguvu ya kusema sina, maneno ya mipasho na jeuri vimeshazima. Nilishafuta namba zako, nkafuma picha zako, sikujali ulivyolia mbele ya mashoga zako, nkasema uende zako, nguo nikakutupia, na zaidi uliuguza vidonda kwa mateso manyanyaso kila siku na mawazo kakona, niko bizi kuchiti na fungwa zipo, ulinibembeleza nikakubeza, unanuka na nikakutelekeza, macho makengeza eh? Upepo mwanana nawe upo kifuani mwangu, jua likizama, mikono salama, karibu kwenye moyo wangu. Baba uwe mama, azima taa washa mishumaa, nilishe kama na njaa ah, ah, ah. Kila dakika kila masaa, palilia penzi litasinya ah, ah. So guys, Rayvanny was bad. Yani was the baddest. Rayvanny naye alikuwa mbaya. Alikuwa ukisikia Rayvanny anaachilia ngoma, unajua Rayvanny ni. Okay, mpaka sasa hajaharibika. Kuna hii ngoma yake mpya na Marioo na Harmonize eh? Pararara pererere. Do you know how they call you in South Africa? Mama sita. Unaona? Ah, yani Rayvanny ameharibika. Alafu na hii washeni kamera, pigeni picha, toto hilo toto lilivyoumbika, wanakasirika, toto hilo toto limebarikiwa na rangi ya hela, toto hilo. Yani Rayvanny bado ni mbaya. Come rain, come sunshine, Rayvanny is still the baddest. So mtu akikwambia tu Rayvanny aliisha, hiyo ni mbaya. Lakini swali langu ni Rayvanny wa kitambo na Rayvanny wa sasa, ni yupi anabamba? Kuna Sensema Mwanunde, Sensema, Sensema, we DJ, ongeza sauti kudadeki, niko na shemegi yako hapa. Hmm? So comment hapo down kwa comment section, tell me Rayvanny wa sai na Rayvanny wa kitambo ni upi anaweza sana. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda. Bad Boy Boss Mtoto on Instagram, TikTok and YouTube. Yeah. Kuna watu wanaweza dhani tunafanya ujinga ku record video every night, but itafika point wataona the essence of this. Yeah, people do start with this one. Yeah, mi naona watu wengi wakifanya content za kujirecord, self recorded videos, and they are doing well. Yeah, so I'm following their steps at least to avoid copyright claims. Otherwise, kwaherini, nawapenda sana. May God bless you all. Hello guys, kuna kitu chenye kimekuwa kikinishangaza guys. Kwa nini msanii akitoa ngoma za kitambo, okay, akianza kutrend na ngoma zake za kitambo hawezi maintain the same algorithm ama the same trend ama the same way of releasing songs? Kama type zake ni bongo ya slow, hawezi maintain hivyo hivyo mpaka akisha grow, akishakuwa a maintain to the same. Hmm? Kwa nini hawezi? Kwa mfano tunaanza na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz wa saa hii na Diamond wa kitambo si the same. Why? Why am I saying like that?
I'm saying this because Diamond wa kitambo, Diamond wa kitambo alikuwa anatoa ngoma kama nasema kamwambie, aha, jinsi navyompenda mi, aha, na kama mapenzi bado, aha, mwambie nitayaongeza mi, ah. Eh? Alafu kuna onana onanana, basi baby njoo nkukisi, eh? Onana. Aya, ukisonga songa kuna vipi mizigo umeshaweka tayari, aha, sijachelewa kajaachwa na gari, aha, basi jikaze usilie mpenzi, ah, mimi nitarudi niombe kwa Mwenyezi, ah, zile tabu na njaa, msimu mzima mavuno hakuna, wanakosa raha pale tunapokosa tasha kutafuna, roho yangu inauma, sema nitafanya nini na pesa sina, nakuonea na huruma, bora twende mjini kusaka tumaa, kama mtoto akinililia mwambie kesho nitarejea. Ah, eh? Unaona some songs, eh? Tatizo kwetu Mbagala, hapo mbele nyuma talala, kwetu Mbagala hakuna mapenzi siwezi. Shaona. So Diamond wa kitambo songs zake zilikuwa like zina follow certain criteria akizitunga. Sasa Diamond wa saa hii sasa, we zombi haujui Simba la Masiwa Dangote, Kitu kidogo tu, we zombi unajua, we zombi unajua, Huyu zombi jama zombi, huyu zombi ana bala, kazombi kana sifa, huyu mwana ana bala. So unaona like Diamond amechange kabisa, no amapiano nowadays, na ngoma zingine okay. Okay, za sahii pia zinabamba, although anaenda na watu wanasema anaenda ana shift na the way industry ya mziki iko, but we amechange sana, ama nyinyi mnaona ngoma zake zote ni almost changed, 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 changed. Diamond amebadilika sana. So according to me I see that algorithm ya Diamond imechange kabisa. Diamond wa kitambo si Diamond wa sasa. Sijui nyinyi mnaonaje? Otherwise mnaweza nipatia maoni yenu hapo kwa comment section kama unadhani namuonea, but for me Diamond wa saa hii si Diamond wa kitambo. For real, for real, for real, for real. Diamond amechange algorithm yake ya nyimbo. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda. Bad Boy Boss Mtoto hapa. Road to 15K subscribers. Tunafika 15K subscribers hivi karibuni. Yo, assalamu alaikum warahmatullahi. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto from Ukunda Diani. So guys, niko na video kidogo tu ya kurecord hapa. I just want to clarify some things hapa. Kuna watu wamekuwa wakiniuliza, wewe Boss Mtoto ni Mkristo ama ni Muislamu? Wewe Boss Mtoto ni Mkristo ama Muislamu? Cause your TikTok videos unajipost ulikuwa umefunga ile kashda kwa kichwa. Hmm? Your lifestyle inakaa ya Kiislamu but deep down tunajua unaitwa Eric Musyoka. So what exactly are you? Yeah. And which religion is yours? Sasa leo nataka kuweka wazi. Guys, first of all kwa wale Muslim, Ramadan Karim and Eid Mubarak. Yeah. Kwa wale Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Sasa sijui kuna nini, sijui ni sherehe gani ya Wakristo yenye iko. So personally mimi, my mom is a Kamba, is a Digo, mix of a Kamba and a Digo. My dad is a Kamba. But sasa nimekaa na watu wa pwani sana. That's why nimeadopt some lifestyles zenye hata okay, si kupenda kwangu, but mimi najikuta niko more into them than Christianity, unaona? Yeah, in short mimi nimekaa na Waislamu sana. So I find myself loving their lifestyle than ya Kristo. But personally I'm a Christian, yeah. But sometimes nafunga. Unajua sometimes ya kufunga si eti inamaanisha wewe ni Mkristo ama ni Muislamu.
Fasting, first of all, is coming close to your God, trying to solve some complicated things, asking God to forgive you. Yeah, fasting is allowed. Even if you are a Christian, you can fast with the Muslims. Ikifika time ya kufungua, unafungua, yeah. And during the fasting period, hiyo time umefunga, unaomba Mungu wako at least akufungulie milango, you be successful, you make it in life, yeah. So kufunga inaruhusika, uwe Mkristo uwe Muislamu. Kufunga kashda hapo kwa kichwa, it's allowed, yeah. Sometimes it's a form of kujiprotect. Najua huwezi jua kwa nini na mimi najifunga hiyo kitu kwa kichwa. Don't assume that because I'm not a Muslim, I'm not supposed to fold that thing on my forehead. So leo nimewekea wazi, mimi ni Mkristo. I'm a Christian, born again Christian. In fact, I love Christ. Hata juzi nilikuwa kanisa. Juzi nimeenda Tiribe huko nyumbani kwetu Mbegani. Nimeenda kanisani. Unaweza wauliza, you can confirm for those of my followers wenye wanajua kwetu. If you know any of my people, kama unajua my parents, you can just confirm from them. Yeah. Mimi nilienda home na nikaenda kanisani. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana, tukutane kwa next video. Hii nimemaliza. Yeah. Thank you, keep subscribing, keep pushing. Watch hours tunasonga tu pole pole, tuna haraka. Yeah, we know one day we will reach where we want to reach. Yeah. Inshallah. Goodbye. Nawapenda sana. Hello guys, nataka tuongelee Wasafi shows, Wasafi Festivals shows za Wasafi Festival ambazo mostly huwa zinatokeanga December. Yeah, December ndo wanapiga Wasafi Festival shows mostly. So I just want us to talk about them, some of them zenye ziliua sana. So in 2021 walipiga show, 2022 wakapiga show, 2023 wakapiga show, 2024 wakapiga show, 2025 wakapiga show, 2026 watapiga show, 2027 and so on and so on and so on. So Wasafi Show, what is the aim of Wasafi Show? Wasafi Show zile ni za kutambulisha wasanii wapya, ku make money, revenue ya kujenga Wasafi, kufanya some renovations, kitu kama hiyo, na kuboost mfuko wa Wasafi. Yeah. So Diamond Platnumz aki-initiate hizo Wasafi Festival, Wasafi shows, huwa ako na main aim ama main goal ya ku-initiate. So Wasafi Festival zote zimeenda wasanii tofauti kama Diamond Platnumz mwenyewe, Simba akiwa ndo wa mwisho. Then kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Mbosso Khan, kuna D-Voice, kuna Zuchu, kuna Rich Mavoko pia ashai perform, Whozu ashai perform, Dulla Makabila ashai perform. Ni wengi, yeah. So many artists have been chosen for as wakiwa wana perform hapo kwa hizo Wasafi shows. Yeah, na zimekuwa nzuri. Yeah, if you have been watching them, utakuta Diamond ana motivate vijana. By his lifestyle, first of all, is just an enough motivation, but pia anatumia maneno ya hekima, anaambia vijana wafanye bidii, they will one day succeed, yeah. Of which is good, yeah. Otherwise kama hujaenda show za Wasafi, you need to attend one, yeah. Otherwise hata show za nje Diamond anaua. Yeah, kuna ile alifanya Congo, ile alifanya Sudan, alifanya Nairobi. Mwanzo za Nairobi huwa anaua sana. Zenye anafanya hata America. Hello guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Sasa nataka tuongelee familia ambazo zimechanganyikiwa. Yaani familia za mastaa wa Tanzania ambazo zimechanganyikiwa kabisa, yaani zimevurugwa. Hizo familia ukiangalia like hujui who is who. Na mimi familia yenye nitaanza nayo tu ni the one and only, hata wewe unaweza guess. The one and only family ambayo inaitwa ya Konde Boy. Harmonize Kajala. Harmonize Kajala, hao watu wamechanganyikiwa. Kusema tu ule ukweli, maisha yamewavuruga, maisha yanawachapa, wamechanganyikiwa. If it's Freemasonry, then Freemasonry inawatesa sana. Cause tell me, Harmonize, okay, kama unakumbuka unafuatilianga hii life scene ya Harmonize na Kajala, hii love story yao kama unafuatilianga, lakini there is a time Kajala alisema mimi kumrudia mwanaume mwenye alitaka kulala na mtoto wangu itakuwa izano ya labda nikuwe niko mwendawazimu, I don't know, something of that sort, unaona. Tukamsikiliza vizuri Kajala, umelia, umesema kila kitu. Sahii Harmonize na Kajala washarudiana, they are posting each other on Instagram, na wambea tumebaki kuonekana waongo, unaona. Hao watu wamechanganyikiwa cause Harmonize sasa kusema saa hii tuseme tu amepita na Kajala na amepita na Paula, and still labda mpaka saa hii anapita na Kajala na anapita na Paula. Yeah, we are not sure if that is the real information or not, but according to us wambea we can all guess like that. Sasa hiyo si shida, kupita na mama, na kuku na mayai yake na vifaranga vyake si shida. Shida kubwa iko hapa, Marioo anamhitaji Harmonize, baba mkwe, rafiki, mwanyumba, I don't know. Hebu can you help me? How can you Marioo call Harmonize? Ni baba mkwe wake kwa sababu ameoa mtoto wake, ama ni mwanyumba kwa sababu ameoa nyumba moja, ama ni marafiki wa muziki, ama tuseme aje, kwa sababu wote wanapiga familia moja. Ushaona? Wakikutana kwa kikao, If there are a lot of people around them, how do they call each other? How do they refer to each other? Hiyo familia si imechanganyikiwa, yeah. So kuna jamaa mwingine alicomment kwa video yangu ya TikTok moja anasema eti sahii Harmonize ni baba mkwe wa Kajala, wa Marioo kwa sababu Kajala ashamkubali. Okay, it may look like funny but sasa hivyo ndo iko, you can't change. Yeah. Hata Marioo mwenyewe haizi change. Kajala alishaamua mimi napenda Harmonize na ndio hivyo. So hiyo familia imechanganyikiwa, kusema tu ule ukweli, hiyo familia iko confused totally, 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 totally. Familia nyingine imechanganyikiwa ni ya Diamond Platnumz. Eish. Familia ya Diamond Platnumz nayo, huyu mama huyu kuletwa wake wenza tofauti tofauti kila mwaka. Tofauti tofauti kama it's a yani hata amepunguza Diamond kuleta wake wenza kwa it's wake wenza. Wakazawana, kumletea mama Dangote wakazawana tofauti. Tangu atulie na Zuchu 2022, is it 2022 or 2021? Yeah. Hapo hajaleta wakenza wengine, but hapo nyuma alikuwa familia imechanganyikiwa, mara Hamisa Mobetto, mara Zari, mara nani mwingine, taja wote, Tanasha Donna, Mara Lulu Diva, mara Aunty Ezekiel, mara Kajala Masanja. Kajala Masanja pia ashapitiwa na Diamond Platnumz, of which it's the family was confused there. Mpaka mama Dangote anashangaa nitachagua nani kama my mkaza mwana. So hiyo familia ilikuwa imekuja ikachanganyikiwa, but unfortunately ikakuja ikakuwa solved ya Khadija Kopa akaingilia kati akatoa mwanae, mwanae akaolewa na Mondi Platnumz, of which sasa hii familia iko sawa, haijachanganyikiwa sana. Familia nyingine yenye imechanganyikiwa Tanzania tutasema ni gani? I don't think kama kuna familia nyingine imechanganyikiwa hapo. Nani wengine wameoa familia moja, marafiki? Oh, Marioo na Rayvanny. Yeah. Marioo na Rayvanny sasa ndio wengine nao wamechanganyikiwa. Why? Because Rayvanny alibikiri hicho kipaula, si ndio? Si ndio alikibikiri, hatuwezi ficha. Yeah. Alafu Marioo akachukua juju. Hata kuna ile ngoma yake, na mwaka huu tutapiga bibi zao. So hiyo yesa yesa ya Marioo alikuwa anamaanisha atapiga bibi ya Rayvanny, but sasa Rayvanny ashapita na ile ngoma mpaka alikuwa ashazoea. Yeah. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. Let's meet in the next video. Yeah, Boss Mtoto from Mukunda Diana on Instagram, on TikTok, on YouTube. Bad boy Boss Mtoto. Goodbye. Nawapenda sana. Sasa niko kazi, si mnaona nimevaa uniform. Yeah. Very.